Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, ambapo Simba watakwenda kualikwa dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons, ambapo tunashuhudia tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi usiku huu kimeweza kusafiri kutoka jijini Dar es Salaam na kuelekea katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu wa mzunguko wa 4 ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kushinda mbele ya Tanzania Prisons, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Fahamu kupitia klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza kikosi cha wachezaji ambacho kimeweza kusafiri siku ya leo kuelekea katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kwenda kumenyana na Tanzania Prisons. Kwa upande wa mabeki ambao wameweza kuondoka, basi ni kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kusafiri ni magolikipa watatu, yani Ayubu Lakred, Ali Salim Totoro na Hussein Abeli. Kwa upande wa defenders ama mabeki, basi klabu ya soka ya Simba imeondoka na mabeki sita. Hapa tukienda kuongelea Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Israeli Mwenda, Hussein Kazi, Kennedy Juma na Che Malone Fondoh. Kwa upande wa viungo ambao Simba wameweza kuondoka nao ni viungo nane: Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yasin Selemba, Saido Ntibazonkiza, Will Esomba Onana, Clatous Chota Chama, Abdalla Hamis, Luizi Jose Miquissone. Na kwa upande wa washambuliaji ambao Simba wameweza kuondoka nao ni washambuliaji watano: Jean Othos Baleke, Moses Phiri, Dennis Kibu, John Bocco na Shabani Idi Chilunda. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuondoka jijini Dar es Salaam na kuelekea Mbeya kwa ajili ya kwenda kusaka alama tatu za ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam ni golikipa Aishi Manula ambaye bado anauguza majeraha yake. Henock Inonga Baka Varane ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam. Mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu, naye ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam. Mchezaji mwingine ambaye Simba wamemwacha jijini Dar es Salaam ni mchezaji Aubin Kramo ambaye anauguza majeraha yake, na tunashuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanatarajia mambo makubwa kutoka kwake, na Jimson Mwanuke ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, lakini the rest wachezaji waliobakia wameweza kusafiri na kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi, na wanachotaka kwenda kukifanya kule Mbeya ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuondoka na alama tatu mbele ya mfupa mgumu ambao ni Tanzania Prisons. Ikumbukwe mechi hizi ni miongoni mwa mechi ambazo zitakwenda kuamua kibarua cha kocha Robertinho aidha kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama kuondoka, kwa sababu ikumbukwe kocha huyu tayari pressure imekuwa kubwa kwake kutokana na jinsi ambavyo Simba inavyocheza ikiwa uwanjani. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kwa kikosi hiki ambacho kimesafiri. Je, kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Tanzania Prisons unataka kiwaje? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.